Mpenzi mtazamaji, ikiwa ni siku nyingine, tunafurahi sana kukaribisha siku kama hii ya leo, na ni wakati ambapo tunakuletea kipindi chako cha Safari ya Neema. Leo hii sipo peke yangu pia, kama alivyokujuza juma lililopita, ni kwamba leo pia nitakuwa na mgeni hapa studioni na takuwa na simulizi tu ya safari ya neema, jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kutupigania na kutuwezesha kufika hapa mahali ambapo tuko siku hii ya leo. Na kwa sababu ya nafasi hii nzuri ambayo tumeipata, nataka tu nimkaribishe mgeni wangu, atakuwa pamoja nami hapa studioni, niite Recobat Chepkwony hapa ndani ya Neema TV, bustani la Neema Tele. Siko peke yangu, niko na mgeni, labda nitamkaribisha tu atuambie jina lake, anaitwa nani. Karibu sana.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Raymond Khisa Wasike, natoka hapa Nakuru, nashiriki kwa Pastor Alex, inaitwa The Walk Church. Yes.
Naam, Raymond Isa Khisa Wasike.
Yes.
Karibu sana siku hii ya leo kwenye Safari ya Neema.
Asante.
Tunaposema katika safari hii ya neema, tutazungumzia vile ambavyo Mungu ametuwezesha, ametupigania, japo kumekuwa changamoto nyingi za hapa na pale, lakini kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu tuko jinsi tulivyo leo. Raymond amezaliwa mwaka gani na amezaliwa wapi?
Mimi Raymond nimezaliwa Nakuru 1965, hapo Shauri Yako. Yes.
Naam, 1965 ndipo umezaliwa.
Ndio.
Na kabla labda umezaliwa, wazazi wote wawili wamekuwepo, umelelewa katika mazingira yapi hasa?
Nimezaliwa na baba na mama. Baba anaitwa Joseph Wasike. Mama anaitwa Margaret Wasike. No, saizi baba alipumzika, nimebaki na mama. Niko na mandugu yangu, kuna Serena, kuna Juma, kuna Morris, kuna Knight, kuna mmoja alifariki alikuwa ananifuata, kuna Regina, kuna Steven, kuna Edward Steven. Yes.
Naam.
Kuna wenye wako Nairobi, kuna mmoja ako Munyeki, kuna mwingine ako Ukambani anaitwa John, na kuna mmoja ako nyumbani anaitwa Morris, na kuna Knight anaishi hapa Pipeline. Yes.
Naam, sasa katika familia hii mmezaliwa baba na mama, mmelelewa katika maisha hayo tu katika kaunti hii ya Nakuru, ama hasa labda ulikuwa unatoka, wazazi walitoka wapi hasa kabla hawajahamia katika kaunti ya Nakuru?
Wazazi wangu wametoka Bungoma,
Naam.
mahali panaitwa Chebukwa. Yes. Sasa huko ndio babu ndio alikuwa sasa babu wa baba ndio alikuwa anakaa na baba huko nyumbani.
Naam.
Babangu alikuwa anacheza mpira wakiwa na Kadenge, Kadenge na mpira 1957, 1958 ndio alikuwa anacheza mpira na Kadenge.
Naam.
Yes.
Naam. Bila shaka naona hasa ndo hali halisi. Sasa katika wewe safari yako imeanzia wapi hasa? Umezaliwa kaunti ya Nakuru, labda umesomea huku, maisha hayo yote.
Nilisomea Nakuru hapa mahali panaitwa Shauri Yako. Alafu tukatoka hapo tukaenda mahali panaitwa Flamingo. Kuna shule inaitwa Flamingo imeshikana na lake. Sasa hapo ndio tulitoka hapo 1974 tukaelekea Free Area. Sasa Free Area ndio nimekaa miaka 24. Sasa tukaanza tukapelekwa shule inaitwa Nakuru Blanket. Hapo ndio nilikatalia shule. Yes.
Ulikatalia, umezaliwa kwanza Shauri Yako, umeenda Free Area, alafu umesomea shule ya Nakuru Blanket.
Yes. Yes.
Nataka kukutanisha haya majina, Shauri Yako, Free Area, alafu Nakuru Blanket. Umekwenda pale sasa ndio umeachia masomo. Ni nini hasa kilifanya ukaacha masomo?
Niliacha shule sababu ya changamoto. Sasa tulianza tukiingia shule, tukitoka kwa darasa, tukienda break, huwa tumebeba chang'aa na busaa. Sasa badala tusome tunakunywa, tukiingia kwa darasa sisi walevi.
Sasa tunafukuzwa.
Mhm.
Sasa tukifukuzwa, mwalimu ninamwambia nimekuwekea wanted.
Mhm. Mhm.
Tukifunga ndafunga na wewe.
Mhm.
Sasa walimu wakaanza kuniogopa.
Mhm.
Juu nilikuwa mtu rough sana.
Mhm. Mhm.
Kwa mtu rough mbaya sana.
Mhm.
Fredi hata polisi hakuwa ananisimamisha.
Mhm.
Ah, nilikuwa mtu mbaya mbaya mbaya.
Mhm.
Watu wengi walikuwa wananiogopa.
Mhm.
Nikiingia kilabu namna hii, ai, watu wanasema
Mhm. Mhm.
huyu mtu mbaya ameingia.
Mhm.
Yes.
Sasa nimekuja hapo kwa unakunywa chang'aa, unakunywa busaa.
Yes.
Ulikuwa na miaka mingapi wakati unafanya mambo haya?
Nilikuwa na miaka ngapi? Nilikuwa na miaka 14.
Mhm.
Mm.
Uko darasa la ngapi wakati huu?
Nilikuwa darasa la tatu.
Class 3. Unaekea mwalimu wanted ukiwa class 3?
3.
Unatishia walimu, unatisha mpaka polisi.
Yes.
Hizi chang'aa, busaa mlikuwa mnapata wapi hasa?
Busa. Tunalipewa huko. Babangu alikuwa anasimamia kilabu ya busaa.
Aha.
Sasa tulikuwa tunapitia hapo.
Aha.
Saa ingine anatupatia ile inaitwa mkarango, inawekwa sukari.
Aha. Ndio.
Sasa tunaenda tunachanganya na maji, unakula, nalewa.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na mama mzazi alikuwa anajua mambo haya yanaendelea ama?
Yes, yes.
Aha.
Mamangu anajua.
Aha.
Yeah.
Hakuna siku alisema labda tumkanye huyu mtoto asije.
Kupigwa na katakatwa na wembe nawekewa pilipili.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Lakini sikio likawa limekufa, halikuwa linasikia dawa.
Hakuna. Yeah, kuna kitu nasikia.
Aha.
Yeah.
Baada ya hapo umeacha shule ukiwa class 3.
Nikaacha shule, nikatoroka na nikaenda kabisa.
Aha. Mhm.
Kaanza siku hiyo ndio KBC ilikuwako radio.
Mhm. Mhm.
Kaanza kutangazwa.
Mhm. Kwamba kuna mtoto amepotea.
Nimepotea.
Mhm.
Nikajibadilisha nikakuwa Muislamu.
Mhm.
Nikaanza kuitwa Isa.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Mm.
Hapo ndipo jina Hisa lilitokea.
Ikatokea.
Mhm.
Yeah.
We mwenyewe ndio ulibadilisha dini mwenyewe ama ulipatana na watu ambao walikubali?
Watu nilibadilisha tu hivyo.
Aha.
Mm.
Mhm. Na wakati ulipopotea ulienda wapi sasa?
Nilitoka hapa nikaenda Sudan.
Mhm.
Yeah. Panda roli hapa nikaenda Sudan.
Mhm.
Mm.
Ni nani amekupeleka mpaka Sudan?
Si marafiki tu.
Mhm.
Yeah.
Mlikuwa mnajuana?
Ah.
Aha.
Yeah.
Mmekutana na mtu?
Kanipeleka.
Aha.
Kakaa huko nikarudi.
Ulikaa Sudan miaka mingapi?
Nikaa miezi 9.
Aha.
Mm.
Miezi 9.
Nikarudi.
Unaishi wapi hasa ukiwa pale?
Sana hizi tuko marafiki.
Aha.
Mm. Sasa hapo ndio nilijulia maana ya kutembea na malori.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Mm.
Hapo uko na miaka mingapi ukiwa Sudan?
Sasa hiyo nikiwa na miaka 20.
20.
Mm.
Ndio umeenda Sudan.
Mm.
Hapa katikati wakati umemaliza, umewacha shule darasa la 3. Hapo katikati ulikuwa unafanya nini hasa labda mpaka umefika miaka 20 kabla hujapata kitambulisho?
Ni kazi ya mjengo, kubeba makaa na baiskeli, tukipeleka na kwa blanket.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ndio blanket ilikuwa inatengeneza kwa blanket.
Mhm.
Sasa nilikuwa naendesha na lipwa 30 cents.
Mhm.
Gunia ukipeleka hivyo.
Mhm. 30 cents.
Mm.
Gunia moja la makaa.
Yeah.
Mhm. Umekuja kuchukua kitambulisho ukiwa na miaka mingapi?
Nimechukua kitambulisho nikiwa na 25.
25 years.
Yeah.
Mhm.
Sasa baada ya kuchukua sasa kitambulisho, hapo ndio nikaanza sielewani na baba, sielewani na mama, sielewani na mandugu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
Hapo ndipo maisha ilianza kuharibika.
Maisha ikakuwa hivyo.
Mhm.
Nilianza kujikombolea nyumba 30 cents.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Mm.
Hii nyumba unaishi peke yako?
Peke yangu kwa tu bachelor.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Safari yako hasa imekuwa na changamoto hivyo kwamba katika hiyo miaka 14 mahali ambapo umeacha shule darasa la 3 na kuendelea kusonga mbele mpaka 25 kuchukua kitambulisho, hapo katikati ni nini hasa ulikuwa unajihusisha nacho?
Saa tu nilikuwa naingia mjengo, nafanya kazi ya mjengo.
Mhm. Mhm.
Kuna siku nimekuwa manamba Furiria, kutoka Furiria Town, Furiria Town, Furiria Town.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaacha, nikarudi kwa mjengo.
Mhm.
Sasa nikarudi nikaingia kwa malori.
Mhm.
Nikawa tani boy, naenda Mombasa, nakuja Nakuru, naenda Busia, naenda Lodwar, naenda Mahali panaitwa Modogashe, Garissa, Meru, hivyo.
Mhm. Mhm.
Sasa ikafika mahali nikaona hiyo maisha ikanilemea, nikaachana na hiyo kutembea na malori. Sasa nikawa mtu kama broker. Ukitaka mzigo na connect na mtu, unabebewa mzigo, unaletewa, napata yenye napata, nasonga mbele.
Hii mizigo unabeba town service ama hata mizigo ambayo inaenda mbali?
Inaenda mbali, inaenda Mombasa, inaenda Narok, Kisii, Kisumu.
Wakati huo bado haujaoa?
Sijaoa. Maisha. Watu wanasemaga wamekula maisha, hakuna kitu wamekula. Mimi nimekula maisha. Nimeoa nikiwa na miaka 45.
Umeoa ukiwa na miaka 45 ndipo umeoa.
No.
Hapo katikati hasa haukuwa umefikiria kuoa ama?
Warembo wengi sana. Warembo wengi sana. Yes. Juu ukitoka Mtito Andei warembo hivyo mpaka.
Hapo katikati hasa ulifaidi nini hasa hiyo maisha hapo katikati? Kuna nini kitu?
Hasara, hasara. Nikasema ningelijua Mungu kitambo, singeteseka hivyo. Hapana.
Ndio.
Hii meno yangu hii si ati nilizaliwa hivyo. Niligonga meza meno ikatoka. Sikugongwa na mtu.
Ulianguka?
Nilianguka nikagonga meza nikiwa mlevi. Pu! Nikuchukua maji kufanya fu, meno chini. Hakuna watu wenye wanakunywa pombe ni kuchokoza, wanachokoza pombe. Yeah.
Yaani huko unafanya kazi, unaenda mpaka nchi za mbali, unapata mshahara,
Yote itaishia kwa kilabu.
Huku save hata shilingi moja.
Hata shilingi moja. Yeah.
Kuna mtu wako hapa anakusikiliza, anakutazama leo hii, hajaoa, anasema kwamba acha nikule raha kwanza ningali na nguvu. Sijui utamwambia nini hasa kabla?
Nitamwambia asipoteze wakati. Achane na pombe. Juu wewe unakunywa, unaenda kwa ule mama anakuzia pombe, yeye watoto yake wanasoma, wewe unahangaika. Mimi ningelijua Mungu kitambo, mimi maisha yangu ingekuwa mzuri. Hata kama sijui kusoma, maisha yangu ingekuwa mzuri. Sababu nilikuwa nakunywa pombe Friday to Monday. Nikianza Monday mpaka Friday. Sitaenda nyumbani Friday. Taonekana Monday nyumbani ni change nirudi kazi. Yeah.
Katikati hapa hizo pesa ulikuwa unazipata nyingi zilienda kwa pombe ama zilienda wapi?
Mingi kwa pombe. Mingi ni pombe. Yes. Pombe imenipeleka hasara na sigara. Nilikuwa navuta pakiti 5 kwa siku. Yeah. Mimi naambia watu wenye wanavuta sigara wanajiumiza. Mimi nilikuwa naitwa chain smoker. Yeah.
Chain smoker.
Yeah.
Ushawahi kaa hivi ukajutia yale ambayo uliyafanya?
Huwa naambia Mungu anisamee kwa ile yote nimefanya. Kupigana na kuharibu wasichana wenyewe. Yes.
Umefikia hapa katika umri wa kuoa miaka 45.
5. Yeah.
Umeoa, umekwenda kuoa. Sijui ulioa ukiwa umeokoka ama kama bado hujaokoka?
Nimeokoka. Yes.
Uliokoka mwaka gani?
Niliokoka 97 wakati Bonnke alikuwa Furaha Stadium. Yes.
Ni nini hasa kilikushawishi uweze kuokoka?
Tulipigana town. Tukatafutwa na polisi, nikatoroka nikaenda Furaha. Nikapanda kwa jukwaa, Bonnke akaniombea. Nikaokoka. Nikarudi nikaenda Deliverance Church kwa Bishop Mark Kariuki. Watu wakiambiwa waokoke, mimi nikaenda mbele nikaokoka tena. Nilisema sasa Bonnke anaenda, mimi tabaki na nani? Nikabaki na Mark Kariuki. Ndiye amekuwa baba yangu. Akanilea hivyo mpaka mahali nimefika. Yes.
Kabla sasa hapo hujafika pale pa kuoa, umeokoka wakati ule umeokoka pale Afraha Stadium, baada ya hapo umekuja kuokoka kanisani.
Watu wale ambao walikuwa wanakutafuta, hasa wale polisi ambao walikuwa wanakutafuta.
Waliambiwa niache.
Nani ndio mwenye kuambia akuache?
Bonnke ndiye alisema. Aliwaambia wachaneni na huyu sasa ni mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu.
Ulikiri makosa yako?
Yes, nilikiri na nikawasamehewa na Mungu hapo.
Kwa hivyo kule kusamehewa ulikosamehewa na polisi ni kule kutokana na kule kuokoka hadharani mbele ya umati.
Yes, mbele ya watu.
Naam.
Yes.
Ulipofika pale kanisani, umefika pale kanisani, umeokoka pia mara ya pili.
Yeah.
Umekutana na mtumishi wa Mungu pale. Baada ya hapo, sijui umekuja kuoa pale kanisani baada ya kipindi kipi baada ya kuokoka?
Bishop. Baada ya kuokoka nilikaa, niliambiwa nifunzwe, nikafunzwa, nikafunzwa, nikashika mambo ya Mungu polepole polepole. Sasa ndio nikajua, oh, kumbe kuoa ni mzuri. Nikaoa madam anaitwa Nancy Wanjiku, nilimtoa Agape. Yes.
Naam.
Siku hiyo ndio tulikuwa upande ya security. Yes.
Kabla hatuja kuja hapa kwenye security, ulioa kanisani ama?
Yani tulipendana tu. Yeah. Tukaambiana sasa, dada mambo ya harusi, tukachukuana. Yes. Kaombewa na pastor, tukasonga mbele.
Umejaliwa baada ya hapo Mungu akakujalia watoto.
Watoto watano, wawili wakafariki. Sasa niko na watoto watatu. Mmoja anaitwa Blessing Wasike, Hope Nasimiyu na Promise Wasike.
Mazingira haya umekuja kuwapoteza watoto, ni mazingira yepi hasa yalifanya watoto?
Yani ilikuwa tu Remunia. Yeah. Yes, sasa unajua tena kikwetu mtoto akifa hapa uende uzike nyumbani. Nilikataa. Niambie mama, mimi nimeokoka, nazika watoto hapa. Nikazika watoto wangu hapa chini. Yes. Kawaambia mambo ya kimila siko.
Ulistahimili vipi mambo haya? Sababu labda kuna watu wasema kwamba ati mwacha mila ni mtumwa, mambo mengi sana huwa yanasemwa. Ulistahimili vipi vita hivyo kwamba umekataa?
Mimi nilisimama na neno nikasema katika Isaia 49:15 nasema mama anazaa mtoto anamsahau, lakini mimi Mungu sitasahau mtoto wangu. Sasa hiyo kitu ndio nilipataga kwa Muiru, Bishop Peace Muiru akihubiri, nikasema basi nimepata silaha ya kusimama naye. Yes.
Ndio.
Kasema hata mtu akisema ati nimeacha kimila, kasema Mungu hajaniacha. Ah. Juu nasema mama anazaa mtoto na anamsahau, lakini mi Mungu sitasahau mtoto wangu. Sasa mimi huwa nasimama na hiyo. Yeah. Ni muendelee kuongea na mimi nasonga mbele. Yes.
Na hasa kuja kukubalika na jamii, imekuchukua kipindi gani kuja kukubalika na jamii kwamba wakakuaminia, wamejua sifa za pale mwanzo kwamba ulikuwa ni mtu mbaya, ulikuwa ni mtu ambaye hueleweki, kuja kushawishi watu mpaka wamekuelewa, imekuchukua muda gani?
Imechukua muda hata wa leo mamangu haamini ati nimeokoka. Ah. Anaangalia anasema akikumbuka venye mimi nilikuwa nafanya, hata kuna siku nimekuwa nyumbani nikapiga pasta mwingine amsalamia, akamwambia hey, kijana wangu kama aliokoka Mungu yuko. Huyu alikuwa mtu mbaya mbaya sana.
Ndio.
Yes. Mimi hatukuongea na wewe mara mbili. Ah. Tunaongea na wewe ya kwanza nione unaniletea nini chini na kuweka ngumi unaanguka, mimi naenda.
Kwa hivyo kuna watu wengi wako na majeraha kwa sababu yako.
Yangu wako naye mingi. Yes.
Umeomba msamaha?
Naomba msamaha. Yeah. Mimi hatuongei na wewe mbili. Hapana. Ya kwanza nakwambia wewe wachana na mimi, ukikataa ya pili pup chini. Yeah.
Ni hivyo hivyo tu uliishi.
Hivyo tu.
Uliwahi tumia labda mihadarati kama vile bangi?
Bangi nimevuta mbaya. Yeah.
Na uliwacha?
Hizo vitu yote ni wakati niliokoka nika surrender kila kitu.
Ndio.
Yes.
Unajua katika maisha kuna marafiki ulikuwa nao kabla hujaokoka. Wakati uliokoka hao marafiki zako uliwa maintain ama walijitoa wenyewe?
Walijitoa na wengi sahii wamekufa. Wengi wamekufa. Yeah. Wamekufa na pombe na bangi. Hii unakuta mtu hata anaokota karatasi. Yes.
Wengi wameenda.
Wengi wamekufa. Wenye tulikuwa nakunywa nao wengi kaburi.
Mazingira ya kifo chao labda?
Pombe. Anakosa kula. Anakutwa amelala tu kwa nyumba. Yeah.
Anaenda.
Anaenda hivyo.
Kunao watu ambao labda wako pale katika mazingira hayo ya kutumia mihadarati na wengine labda umeona wameshindwa kuacha, utawaambia vipi? Ni nini hasa ulifanya mpaka wewe mwenyewe ukaacha?
Mimi niliongeleshwa na mtu kama wewe. Akaniambia, ni mchungaji. Akaniambia, habari yako mzuri. Mimi nataka kukusaidia. Wachana na pombe, achana na sigara. Juu kifua yako inakuwa nyeusi kama makaa. Saa zingine ukisiriki hivi kama una pesa, unakaa kama unakuwa kama chokora. Nikamwambia unanitusi. Akaniambia sikutusi, mimi nataka kusaidia. Venye aliniambia hivyo basi. Mpaka leo. Mimi naweza ambia wenye wanakunywa pombe, haikusaidii wewe, inasaidia ule mwenye unanunulia. Huyo ndiye anafaidika, ananunua sofa set mzuri, ananunua gari, unaona hata kiatu, hata suti ya 1000 huwezi nunua. Saa hizi mimi nanunua nguo, nanunua kiatu, nakaa mzuri. Nashukuru Mungu. Hata nikiwa na 100 nitakaa naye hata mwezi moja. No, zamani si mpaka naomba. Nakuomba nisaidie nini sigara, nisaidie pombe, hivyo. No, saa hii naweza kaa hata na 1000 kwa mfuko. Hata mwezi. Sina sijuti, sina tamaa, kama ni kukula nakula kitu machungwa hivyo. Na nasikia maisha yangu iko sawa.
Kuna faida yote uliona katika kutumia mihadarati?
Sinakwambia ni hasara. Hiyo ni kifungo mbaya. Mi hata naonaga mlevi namsikilia huruma. Juu kama saizi ukienda pale jela, wengi wanafungwa. Kuna jamaa moja amefungwa pale jela saa hii miezi 6. Juu alitukana tajiri yake. Tajiri akaona ampeleke ndani. Kafungwa 6 months juu ya ulevi. Sasa kwa nini ni kutusi juu ya ulevi? Pombe sasa saa hizi anateseka. Familia yake ameacha familia yake. Sasa anafanya nini jela?
Maisha.
Maisha wewe ndio unataka maisha, ukichukua mzuri itakupeleka. Na ukichukua mbaya itakupeleka mbaya. Wokovu, watu wanasema wokovu ni mbaya. Wokovu ni mzuri. Yes. Ukipita mahali hivi hata unaheshimika. Sasa ningekuwa mlevi ungenikukaribisha hapa? Ungeniambia Isa kuja? Hapana. Sasa naongea nawe nini? Na mimi ni mlevi. Mambo mingi ninaambiwa wenye wanakunywa pombe. Akija kwa Mungu hakuna hasara. Kwa Mungu kuna kila kitu. Hata unaweza jiombea na upone. Unaweza, yani si mpaka ukuje kanisa ile mimi naenda. Makanisa iko mingi, itategemea na wewe na venye unataka pelekana na Mungu wako. Yes.
Hasa katika baada ya wewe kubadilika, ukaja ukaokoka, umeoa, una familia. Maisha yako ya pale nyuma na ya sasa, ukijaribu kuyalinganisha, kuna mabadiliko?
Yenyewe kuokoka utapitia changamoto. Mimi venye niko kazi yangu ya ubroka, nilipata mtu.
Akanipa check. Sikujua juu ameiseal. Sikuweza kusoma ndani juu sijui kusoma. Nikapeleka kwa kampuni ingine ya simiti kuwapatia namna hii, wakachukua, wakaangalia, akaniambia lete lori, kulete lori kuingiza, within 10 minutes CID walikuwa hapo. Kasema wewe ni mwizi, umeiba simiti. Nikapelekwa Central, ikafuatwafuatwa. Sasa nikakosa mtu wa kunisaidia, nikaingizwa kotini, nikaambiwa bond ya 1 million. Mamangu angeweza kutoa 1 million. Nikarudishwa ndani. Sasa kuna mama moja, sitasema jina, kuna mama akaja akanisimamia na gari yake, nikatoka. Nilikaa nje miezi 3. Nakumbukaga Disemba 23 tulikuwa tunaenda na wife Naivasha kutembea. Ule mama alikuja kotini, alipewa fitina. Marafiki ni wazuri na wengine ni wabaya. Wakapeleka fitina, anakaambia huyu mama, mi nataka kutoroka. Ule mama akatoa ile bond, nikarudishwa ndani. Kurudishwa ndani, jaji akaniambia kama kuna mtu anaweza kusaidia hapa, nitakuachilia atoe bond, wewe utatoka. Nilikosa mtu, nikarudi ndani, nikakaa miezi 6, nikaomba mwezi wa 7 hivi, jaji nikamwomba akaniteremshia bond, ikakuja 100,000. Kuna bishop anaitwa Mwakio marehemu, kusikia niko ndani, akaongea na wachungaji, Pastor Mburu, wakakuja wakanitoa huko jela. Mke wangu alikataliwa mpaka na familia. Mambo mingi nilipitia nikiwa jela. Mke wangu alikuwa anapandaga asubuhi, anakuja kuniona jela, analeta sabuni, analeta nguo, mpaka nikatoka. Baada ya kutoka nilifanya kesi miaka 6. Baada ya miaka 6 nikashinda, nikarudishiwa bond. Ndio mimi huyo nikaanza safari tena. Ndio Mungu akanipa mzigo ya jela. Saizi nahubiri jela kwa wafungwa ya prison Naivasha. Naenda mpaka nataka napanga next month niende Kakamega, kwa Kakamega prison ya Kakamega, nitembelee wafungwa huko.
Sasa tuje hapa hivi mahali ambapo umefanya kazi ya broker, labda mtu anataka kujenga, unachukua ile tenda ya ku supply materials za ujenzi.
Yes.
Huyu mtu amekupa hii check ambayo ni fake. Baada ya wewe kujua kwamba umeshikwa sababu ya kuwa na check fake, huyo mtu alionekana tena ama
Alitoroka. Huyo mtu venye alitoroka, kuna CID moja alitoka Nairobi akakuja akaniambia, kama uko na pesa, huyu mtu nitakutolea mali yako. Akaniambia leta namba yake, nikampatia. Akaniambia huyu mtu ako Kitale, amejificha huko. Kuna askari hapo alikuwa na haja nifungwe. No, Mungu ni nani? Mungu akasimama na mimi. Jaji yule alikuwa ananifanyisha kesi akaniambia, Raymond, hii kesi yako ni mara mbili. Kuna mtu atafungwa na kuna mtu atafutwa kazi. Juu ile maombi unaomba, shikilia huyo Mungu. Yes. Mpaka huyo jaji akapigwa transfer akaenda Meru. Akakuja mwingine, huyo mwingine kuja akaniambia, ai, uko na warrant arrest. Wakili wangu akauliza jaji, warrant arrest ni ya nini? Huyu ana warrant arrest, alikuwa anakuja kotini kila siku. Baada ya 2 weeks akadismiss mimi. Yeah. Kawa huru. Yes.
Ukiwa katika hali hiyo ya kufanya hiyo kesi pale jela, unakwenda pale umefungwa rumande, Una watoto wakati huo? Watoto
Yes, watoto wako. Watoto wanauliza mama, baba alienda wapi? Mama anawaambia baba alienda safari. Yes.
Hakuna siku watoto wako walijua kwamba umefungwa jela?
Ah, ilikuwa rumande. Yeah.
Leo ungeambiwa umpe mke wako zawadi kwa sababu ya kukusimamia wakati huo ukiwa pale jela, ni zawadi ipi utampa?
Mimi zawadi naweza mpa nikiwa na pesa namnunulia plot. Yes.
Kwa sababu kitu ambacho alifanya hasa.
Yes. Namnunulia plot.
Hakuwahi fika mahali akasema kwamba sababu mume wangu amefungwa basi wacha na mimi na watoto tutoroke twende.
Ah. No, unajua marafiki ni wabaya. Kuna mtu mwingine alienda anakuta anaita bibi yangu kwa hoteli. Anamwambia mimi ukitaka nikusaidie tulale na wewe nitatoa mzee wako. Bibi yangu alimwambia haiwezekani. Yes.
Alitaka kumshawishi ili a take advantage aje akusaidie.
Yeah. Yes. Bibi yangu akasema hawezi. Yeah.
Mwisho watoto ilifika mahali wakajua kwamba ulikuwa umefungwa?
Walikuja jua wakiwa wakubwa. Yeah. Walikujua nilikuwa rumande.
Ndio.
Yes.
Kuna wanawake wanakutazama na waume zao labda wamepitia changamoto kama hizo, labda ni ushauri upi utawapa?
Nitampa shauri, hata uwe na bibi mwingine kando, hiyo ni hasara kwako. Ule bibi uko naye huyo wako huyo, kaa na huyo wako.
Ndio.
Huyu wa mpango wa kando ni hasara. Ule ndiye anafaidika, wewe unaumia. Yes. Sababu yeye analea watoto yake, watoto wako wanahangaika. Yeah. Utakuta mtoto wako ni chokora na ule wa ule anaenda ng'ambo, wako anabaki hapa. Sasa mimi nasema tu hawa watu ya mpango wa kando hakuna faida. Mi ningekuwa najua Mungu kitambo na nijue venye maisha inaenda, ningekuwa naishi maisha mazuri. No, sijuti ati saa hizi nijute ati ningelijua. Nafurahia sana saa hii venye hata naketi naongea hapa, nasikia niko raha, sina pain, sina ati oh kusumbuka ati oh. Bibi yangu anafanya kazi na simuulizi pesa yake, anafanya kazi, tunakutana jioni kwa nyumba. Hii no ikosi ni changamoto hapo, lazima changamoto iko. Yeah. No, tunasameana na tunasonga mbele, unasahau yaliyopita.
Ndio. Wakati umeshinda kesi pale, kesi ambayo inakuhusu wewe, umeshinda pale kotini, ushawekwa huru. Ushawahi patana na yule mtu ambaye alikufanya ukaingia ndani?
Hata wa leo. Kuna ule mwenye manager alikuwa kwa hiyo kampuni alikuja akasema, nimeogopa Mungu wako. Nilikuwa nafikiri mi ni mwerevu, kumbe wewe ndio mwerevu. Yes. Na kampuni ikahama ikaenda Nairobi. Sasa hata sijuagi walienda wapi. Yeah.
Iwapo ungepewa nafasi mpatana na yule mtu ambaye alifanya ukafungwa leo, utamwambia?
Namwambia tu Mungu akusamee na kuomba msamaha na usifanyie watoto wa wengine hivyo, usifanyie yani udhurumu mtoto ya mwenzako juu hata wako akidhurumiwa utasikia uchungu.
Ndio.
Kama saizi venye natembea jela, kuna watoto wengi sana wako jela, ameekelewa, amefanya hii, amerape na ni kitu hajafanya. Ah. Sasa kama sahii kuna kipofu amefungwa pale miaka 25. Jirani juu aliona kijana yake amepata A. Sasa akamtafutia kisingizio, kijana akafungwa miaka 25, kipofu, na alikuwa asaidiwe aendelee kusoma. Saizi ako jela amefungwa miaka 25. Mi ningeomba Mahali huyo mama ako nini hapo pande ya Lanet. Kama unaweza kuja withdraw hiyo kesi ya huyo kijana arudi shule, Mungu atakubariki.
Ndio.
Hata naomba mtu yote ako Kenya mzima mwenye anasikia sauti yangu kuhusu huyo kijana, ukitaka nitapeana namba yangu uniconnect, uje usaidie huyo kijana aweze kusoma. Huyo kijana anateseka pale. Ni mfungwa, amefungwa miaka 25 na ajui yene alifanya. Kipofu ataona hiyo nini wapi?
Sure.
Anateseka pale na alikuwa anasoma, ana miaka 20.
Na amefungwa miaka 20.
Na amefungwa miaka 25.
Kwa hivyo sasa hii atatoka akiwa na miaka 45.
Yes. Na
Katika safari yako ino umekwenda pale, labda umezunguka pale jela ukiangalia vile ambavyo watu wanahangaika. We mwenyewe ukiwa kwamba umeokoka, sasa hivi unajishughulisha na nini hasa baada ya kuokoka pale kanisa?
Kanisani mimi nasimamia pande ya security kwa Pastor Alex.
Ndio.
Mimi ndio in charge pale na napenda Pastor Alex, amekuwa msaada kwangu, wakiwa na Apostle Kimani, wakiwa na Bishop Mwema.
Ndio.
Tena nitasema asante kwa Teresia Wairimu. Kuna siku alinipa nyumba nikakaa miaka 3. Silipi nyumba, silipi maji, silipi stima. Nasema tu Mungu abariki huyo mama mahali yako.
Ndio.
Yes.
Ukiwa in charge of security wa wachungaji pale, ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo ukiwa kwamba wewe ndio unafanya kazi ya ulinzi?
Tunapata changamoto, unakuta hata mtu anakuongelesha mbaya, unamwangalia. Yes. Mtu anakuongelesha mbaya, unazuia ati nisione mchungaji nini. Unajua saa hizi wachungaji wasipoangaliwa, kuna watu wengi wamekuwa wabaya, wanavamia makanisa. Kuna watu wengine wanatembea na visu. Kuna watu wengine yani anakuja kusorora kanisa yako, kesho unakuta kanisa imeibiwa. Sasa kenye tunafundishana, niko na group, ndio Pastor Alex ananipenda juu tukiingia kwa mikutano huwa tunapeana control. Si ati wewe unajua, kuna wengine wanakuja anasema mimi ni pastor na yeye si pastor.
Kwa hivyo kuna watu wanajiita mapasta na si mapasta.
Yes. Na wengine wanakuja anasema mimi ni evangelist na yeye si evangelist.
Lengo la mtu kujipa jina ambalo
Anataka akaribie pahali hao wakubwa wako. Yes.
Unajuaje kwamba huyu mtu si pasta? Labda we mwenyewe.
Kuna kitambulisho mapasta wako nazo, mabishop wako nazo. Yes. Unakuta mtu amejiweka kola, mimi ni reverend. Unashindwa wewe amekuwa reverend siku gani? Yes.
Kwa hivyo wajibu wako kubwa ni kukagua na kuangalia kwamba mtu kweli anayejiita reverend, anajiita pastor.
Yes. Lete kitambulisho. Si nimekutolea yangu, si umeiona? Sasa hivyo. Yeah.
Ushawahi patana na cases kama hizo za watu ambazo wanajiwekelea wangapi?
Wengi sana. Sasa tunamwambia badala ya mambo mingi wewe toka tu uende.
Sasa unamtoa mtu akiwa mpaka anakola, unamwambia toka uende.
Sasa iko haja gani ufanye aibu mbele ya watu? Si uende tu.
Akishatoka?
Asi tunaendelea na kazi.
Unajua katika hali hii labda pale kanisani mtu amefika amekwambia kwamba mimi ni pastor, mimi ni reverend, mimi ni evangelist, na umemkagua ukathibitisha kwamba yeye kweli si vile alivyokuambia. Unapofanya ile kukagua, unakagua mkiwa peke yenu ama kukiwa na watu wengi sana?
Kwa group, tukiwa group
Na wao pia kuna group of people na
tunaita pastor wengine, wewe unamjua? Ati simjui basi. Naita wa mabishop, unajua huyu atasema ni bishop, mimi sijai muona. Yeah.
Baada ya hapo mtu anatoka tu anaaibika.
Anatoka tu.
Tena watu wengi saizi wamekuwa wezi kwa kanisa, wanaiba mpaka sadaka. Yeah.
Kwa hivyo kuna umuhimu wa wachungaji pia kuwa na ulinzi.
Wawe na ulinzi. Kukagua watu kwa kanisa, venye unaingia kwa church, unakagua mtu. Juu watu wote si ati wamekuja kanisa. Watu wengi sana wanakuja kupora. Anajua mnatoa sadaka aje, anakagua. Jioni unakuta pastor anavamiwa.
Ushawahi jaribu kumkataza mtu aka insist kwamba anataka kuingia kwa lazima?
Wanatumiaga. Sasa na sisi tuko na dawa tunawapatiaga. Si ya kuwapiga.
Hii dawa nataka niijue hasa.
Inaitwa shock. Triza ukiguzwa, wewe unaondoka. Unasema hata sitaki mambo mingi sasa. Yeah.
Kwa hivyo wale ambao wanakaidi basi sheria inachukua mkondo wake.
Yeah, ama tukiona unakuwa nini, tunakuitania kwa serikali. Yes.
Umefanya hii kazi kwa muda gani hasa?
Nimefanya karibu 27 years.
Ukiwa security.
Hata kuna wakati Kolenda alikuja Afraha Stadium. Mimi ndio nilikuwa in charge wa security. Mimi ndio nilikuwa nachunga Kolenda. Mpaka Apostle Kimani akanipa certificate. Yes.
Naam.
Wakiwa na Pastor Alex. Yeah.
Kwa sababu ya usalama.
Usalama.
Ili kwamba mtu akuwe labda security, ni nini hasa qualification yake yani?
Unaingia training. Basi.
Lazima kwamba ukuwe umeokoka?
Yes. Hatutufanyagi na watu hawajaokoka. Yes. Kuna mwenye alitufunzaga hii mambo ya security anaitwa Ambale, saizi yako Uganda, ni bishop. Anakuwa Uganda. Yeye ndio alitufunza mambo ya security. Na ndio tumesimama mpaka saa hizi. Yes.
Kwa maisha yako yote, ni nini hasa kimewahi kufanyika ambacho utawahi kusahau kabisa?
Kwa wokovu ama kwa
Katika safari ya wokovu.
Wokovu, mi nashukuru Mungu sababu unaona Apostle Kimani hata kujua kama wewe umesoma. Hata Apostle Kimani hajui kama anajua sijui kusoma. No, anapenda mimi kwa kazi yangu ya security. Pastor Alex ananipenda kwa sababu ya security. Juu ana serve na moyo wangu wote. Yes. Hii si ati ile ya kuombewa ati ukue security. Hii ilitoka mbinguni. Yeah.
Ndio.
Hii ilitoka, niko na hiyo heart ya kuserve wachungaji. Si unilipe, ukiona utanipa kitu sawa. Usiponipea maisha inasonga. Yeah. Mimi napenda Bishop Mwema. Ukifanya kitu, si ati umuitishe, wewe fanya kazi, wewe enda. Wewe utaona tu umetumiwa ya sukari. Yeah. Na nashukuru. Yeah. Kuna mabishop hapa Ngao, Gitau. Hao mabishop wananipenda sana. Juu tena wanafurahia service yangu. Hata Bishop Moya mwenye hii studio akija mahali huwa anamsaidia, anamwambia. Kama kuna siku tulikuwa mazishi ingine hapo, aliacha kioo. Nilisimama hapo. Na ni usiku, nilisimama hapo nikafuatilia mpaka nikajua ni yake, nikatumana akakuja. Alikuwa ameiacha kioo wazi. Sasa ningekuwa mbali, mtu angeingia kwa gari atoe radio. Sasa nilisimama hapo juu ninajua hao ni mabishop wetu. Unaangalia gari hiyo. Sasa hata waizi wengi wakija mahali tuko wanaogopaga. Wanajua security hapa ni kali.
Kuna wakati mmewahi kumbwa na challenges, changamoto katika kazi hiyo yenu mkiwa mnafanya security?
Ah, hatujapata. Yeah.
Mungu amewasaidia.
Mungu anatulinda. Mungu tena mahali mabishop wanaweka magari, hakuna mtu akija tu akituona hivi hapo, hiyo biashara anaachana naye.
Umewahi kukwaswa?
Yeah. Unakuta bishop ama pastor unamwambia weka gari mzuri hivi, anakurushia mkono. No, unatulia juu yasa, utamwambia nini? Eh.
Mnajifanya hapa hii ma security. Na unanyamaza. Sasa unajua hapo uko katika testing. Umrudishie mbaya, anapelekea wakubwa. Ah, huyu sasa tunang'olewa.
So unameza tu hivyo.
Na meza. Hata mwingine unafanya kazi, anawaambilia pesa, anarudi anapotea. Utamfanya nini? Si unamnyamazia.
Kwa hivyo kuna watu wanawapea kazi alafu mwisho wakishamaliza kazi kufanya.
Ah, hakuna pesa.
Mkiwadai?
Sasa utaenda, unaenda kwake aje? Ah, si unamwachia tu. Na kesho akikuita unaenda tu.
Kuna watu husahau kwamba umewafanyia kazi, wakasahau kabisa.
Yeah.
Wamekupa kazi mara ya kwanza, hawakulipa, wanakuita kazi mara ya pili.
Yeah, unafanya tu.
Hii neema inatoka
kwa Mungu. Huwa hata nikitoka naambia Mungu nipe wisdom na neema. Finish.
Kwa hivyo ukiwa jinsi ulivyo, ni nini kimekufanya ukuwe hivi ulivyo?
Ni Mungu. Nasema hata sahii natamani sana. Nimeenda Gumbaru. Nafunzwa. Nikitoka hiyo mlango imefurashiwa. Hata ukiniuliza kitu, sijui kitu. Sijui. Najaribu njia ile nitaweza jua tu, nijue kusoma. Ninajua tu Isaia, Jeremiah, basi. Hizo na Psalms, hizo peke yake ndio iko kwa akili. Venye tu mapasta wanahubirigi na meza hiyo. Sasa nikienda kuhubiri prison, natoaga hiyo yenye imesomwa kwa TV. Ama ile Pastor Alex anasoma.
Kando na kuwa hujasoma, haujawahi kumbana na changamoto zozote pale labda katika maisha?
Changamoto tu naambiaga Mungu anisaidie kama naweza jua kusoma tu. Nikijua kusoma Biblia, si gazeti. Hapana, nataka gazeti. Nisome Biblia tu, niwe tu nikifurahia na kusoma Biblia.
Kwa hivyo huwezi ukasoma kabisa?
Biblia siwezi. Mimi nimekuambia najua Isaia na Jeremiah na Psalms. Sasa kama Jeremiah 1:4 inasema, "Kabla sijaingia kwa tumbo ya mama yangu, alinijua." Sasa hiyo, venye mhubiri akisoma hiyo naishika. Sasa ndio naenda napeana prison.
Naambia fungua
verse mahali fulani. Sasa anasoma, namwambia, "Mungu anasema hivi."
Na leo ikiwa kwamba uko katika hali ile ya security, labda wamekuja wazungu, alafu wataka wazungumze na wao, wewe unafanya nini?
Hey, hapo inakuwa changamoto. Pastor Alex alinipa wazungu. Ilikuwa 20 what? Tutoka na wazungu hapa Nakuru, kanisani pale kwake. Mpaka Dar es Salaam. Sasa wale wazungu juu ya body yangu, wakasema tutaenda na huyu mpaka Dar es Salaam. Tutoka hapa na mabaiskeli. Sasa tukiingia hoteli, mi nakagua hoteli. Sasa tukikutana kwa hoteli, sasa si wako kwa hoteli wanakula. Mi nakagua manyumba, nakuja. Sasa ndio wananiuliza, "Everything's okay?" Nawaambia, "Everything is okay." Hiyo ndio kizungu yangu.
Walijua kwamba huwezi ukazungumza
Wanajua, no, sasa ninawapiga chenga saa ingine. So nilikuwa nawapiga chenga, hii, wakiniambia, "Tomorrow," kulikuwa siku hiyo ni World Cup. Kuna mpira ilikuwa inachezwa. Sasa wakaniambia, "Tonight we are going to look football." Nikamwambia, "I'm tired. I'm going to sleep." Kwisha.
Hawakuwahi jua.
Hawakuwa wanajua ati
Sasa hicho kizungu umezungumza, nimesikia umekizungumza vizuri sana.
Si venye nasikia watu wakiongea. Yeah.
So mkienda nao wazungu ilikuwa tu kukagua, everything is okay.
It's okay.
Story inakwisha.
Story inaishia hapo.
Mkienda hoteli, unakagua hoteli, everything is
Everything is okay. Hivyo.
Hii neno everything is okay umeitoa?
Si venye watu wanasemaga kwa TV.
Ukaishika.
Nikaishika. Sasa najivunia hiyo.
Ulipofika Tanzania huko?
Kizungu tu ya nusu ya kuomba maji.
Kazungumza watu Kiswahili huko, alafu baada ya hapo mkamaliza shughuli mkarudi nao tena.
Hao walienda Zambia, si tukarudi.
Una sababu ya kumshukuru Mungu kwa hilo.
Birthday yangu ikanikuta huko. Si wakaninunulia keki na furaha hapo. Wanaongea Kizungu na mimi nasema thank you. Kisha
Hata kama haikuingia.
Ya, hata kama haikuingia mimi nawaambia thank you very much to give me cake.
Na hayo yote ni kwa sababu ya
Mungu. Mungu angalii masomo. Hapana.
Ndio.
Anaangalia ile iko hapa. Angalii pesa, angalii gari, angalii nyumba.
Ndio.
Utaweza kuwa na hiyo vitu yote, no ni bure.
Ndio.
Mi sahii niko na license, niko na passport. Si ati nimepitia kwa ati masomo. Unanionyesha tu round moja hivi, nimepita naye.
Uko na passport? Umeshaitoka nje ya nchi?
Nimeenda hiyo Tanzania, nimeenda Kampala.
Alafu kuna Sudan ulienda ukiwa
Sina.
Labda ni watu wale ambao wanafanya kazi huduma pale kanisani. Kuna watu wanahudumu, wengine ni ushers, wengine ni security, wengine labda wafanya kazi mbalimbali pale kanisani. Ni nini ushauri ambao ungependa kuwa pale?
Mimi nitawashauri watu wasiangalie pesa. Hapana. Si atuende, mimi nasemaga siendi kwa Pastor Alex juu ya pesa ya Pastor Alex. Hapana. Hata Apostle Kimani akiniita, siendi juu ya pesa yake. Natafuta ile mafuta ako naye. Akikwambia ubarikiwa, ninatokaga huko milango inafanya hivi napata pesa. Si paka ati upewe pesa. Hapana. Mungu anatumia mtu. Anakupa 10,000, 5,000, hivyo.
Ndio.
Mimi nashukuru Pastor Alex sana. Sana. Hilo naweza sema kama saizi yani kama babangu, pastor wangu. Sahii hata akipiga simu hivi nitakwambia katisha. Katisha nitoke niende. Ni msabu. Yes. Mahali anaenda huwa na msabu. Wachungaji tuseme Nakuru mzima wachungaji. Hata wageni wakija, Pastor Alex huwa ananiita. Niambia haya. Hata kuna siku rais alikujaga akaniita, mimi niliongea na wakubwa. Sasa paka natetemeka nashindwa sasa hawa wakubwa nitawaambia nini? Ananiambia hebu waeleze venye mpango yenye mko nakuwa naye. Kwambia rais ataingilia hapa, pastors wataingilia hapa, raia wataingilia hapa. Yes. Mimi Pastor Alex, mimi nitasema mahali amenipitisha ai. Hataki kujua kama hujui kusoma ama uko na degree. Hata mimi huwe na degree sijali. Tutapita naye mahali uambie ngoja huyu mkubwa aingie.
Kwa sababu ya neema ya Mungu imekuweka pale.
Neema ya Mungu. Yeah, neema ya Mungu imenisaidia sana. Kama prison nimepewa permit mpaka huku sasa hata nimekuwa kama ni nyumbani. Yeah. Sasa watu wao wafungwa wote wako remand wananiitaga baba. Juu ile shida yenye wako naye mimi ndio natatua. Kama mtu ni mgonjwa anashindwa kusoma Biblia, akipimwa macho, nitashughulika nampelekea macho ile. Kama ni dawa nitapeleka, kama ni tissue, sabuni nitapeleka.
Yote 9 10, tukimalizia, labda ni jambo lipi ungetaka kutoa shauri?
Mimi nitasema ombi yangu kwanza, kama hii ripoti inaweza fikia rais, isaidie huyu kijana mwenye ako pale jela, huyo kipofu, nitashukuru sana. Huwa nalala kitu inanikujia tu inaniambia huyu ndugu jua venye atatoka jela. Yes. Hata kama ni Martha Koome, asaidie huyo kijana mfungwa huyo wa miaka 25 arudi shule asome.
Future yake atashukuru. Yes.
Umesema kijana alikuwa na grade gani?
A. Alipata A. Yes.
Akazingiziwa.
Akazingiziwa na akafungwa.
Ako katika jela gani?
Hapa Nakuru prison. Yeah.
Nafikiri jambo hilo lishafika, watakaotazama pia na wana uwezo wa kufanya hivyo, wanaweza wakafanya hivyo.
Hata Murkomen kama anaweza asaidie huyo kijana atoke mahali yako, na mimi nitasema asante.
Ndio.
Nikiweza kupata hata watu wenye kunisupport kwa sabuni, tishu tupelekea hao ndugu zetu. Disemba huwa hata Januari hakuna mtu anataka kuambia Happy New Year. Mimi huwa nasanya maziwa, mkate, naenda pale nawaambia Happy New Year.
Ndio.
Wanasikia wako free. Kitu ingine wanatakaga TV na wapelekagia TV. Nimewapelekea pool, wanacheza pale. Yani ya kuwatoa mafikira. Saa hizi kuna mpira nawatafutia, niwapelekee.
Ndio.
Yes.
Kwa hivyo mzigo mwingi sana unaangalia hao prisoners.
Mimi ombi yangu tu nikiweza, unajua ukishaumwa na kitu unajua shida ile iko pale. Wale watu wanahitaji blanketi, wanahitaji sabuni, wanahitaji dawa, wanahitaji chakula mzuri. Unaona? Venye wewe unakula huku, si hata wakule huko vizuri.
Ndio.
Sasa mimi huo ombi yangu huwa tunaomba, naongea na watu. Ikifika siku tunapeleka, kama uko na blanketi lete. Hata kama ni mbaya lete tuwapatie. Mattress tuwapatie. Kwa mama nimetengenezea kitanda. Hata kwangu sijatengeneza kitanda kama hiyo. Niwatengenezea kitanda ya shilingi 18,000. Nikapatia wamama. Mimi sijai tengeneza kitanda 18,000. Nilitengenezea wamama. Juu ni huyu mama akilala ananyonyesha mtoto, baridi inaingia kifua.
Ndio.
Yes. Sasa tu mimi naomba tu mtu yote mahali yako kama anaweza kunisupport tusaidie hawa, ama nipate mtu ule tunaweza shikana na yeye tuweze kusaidia ndugu zetu pale prison. Nitafurahi sana.
Ndio.
Yes. Juu wengi pale ni innocent. Hakuna mtu hujui kesho hata wewe unaweza kuwa pale. Yeah.
Ndio.
Sasa ombi yangu tunaambia vijana mambo ya kupigana wawache. Watu wa kunywa bangi wachana naye. Watu ya pombe wachana naye. Juu hata wamama wengi sana wako pale. Kuna mama amefungwa miaka, sijui ni miaka 2, faini ya 200,000 juu ya chang'aa. Kuna unaweza uza kitunguu, nyanya, na maisha yako na change. Yeah. Sasa vijana badala kunywa pombe, unaingia kwa mjengo. Hiyo pesa yenye unakunywa pombe unaweza chukua unanunua njugu karanga na itakupa pesa.
Ndio.
Unaweza enda pale unanunua makaa na inakupa pesa badala ya kunywa pombe. Ama hii vijana wenye wanapiga watu ngeta usiku, badilisha, wacha kupiga watu ngeta. Juu utapiga mtu ngeta, kesho utaoa, utazaa, mtoto wako naye atapigwa ngeta. Yeah. Kenye unafanya itakupata tu. Juu usidharau mtu. Hata ukiona kiwete akitembea usimdharau. Mi naomba tu Wakenya tuwe na amani na upendo. Tukiwa na upendo, tuache ukabila, tutaenda mbali.
Ndio.
Tutaenda mbali sana. Mimi hiyo miaka nimekaa, nimesoma mambo mingi sana. Hata nikiona watu wakipigana nasikia uchungu. Hata nikiona watu wakitukanana nasikia uchungu ile mbaya. Sasa unanitusi kwa nini? Na tumekutana nawe town.
Ombi yangu tu ni kuwaambia watu wajue kuna Mungu, hata wafanye namna gani, Mungu atabaki Mungu.
Ndio.
Hakuna siku Mungu atabadilika. Hakuna Mungu wa Muislamu, wa Muhindi, ama wa Mbaluya, ama wa Mjaluo, ama wa Mkikuyu, ama Mungu ni mmoja. Na ile mafunzo Pastor Alex anatufunzaga pale kila asubuhi, leadership imenisaidia, hata kama sijui kusoma, imenisaidia sana. Yeah. Leadership naendaga asubuhi saa 12 anafunza, tunangojea service. Yes. Imenisaidia sana hiyo leadership. Jua maisha yako na leadership yako inafika wapi. Si hasira. Hasira ni hasara. Hata kwa watu wote wenye wanataka campaign, wacha hasira. Hasira itakusaidia? Hapana. Ikikudharau, Mungu naye anakushusha hivi. Mungu anapenda kila mtu. Hadharau mtu yoyote.
Ndio.
Anatupenda. Anapenda kila, hata uwe wewe, hata Mungu kwanza anapenda wale watu wabaya. Hapendi watu wazuri. Anapenda wale watu chafu.
Anawabadilisha,
Anabadilisha, unakuwa kitu.
Naam. Shukran sana.
Mimi sikusoma.
Naam.
Na nitarudia, sikusoma. No, mahali nimefika ni Mungu.
Ndio. Neema ya Mungu.
Neema ya Mungu. Mimi hakuna gari sijaendesha. Sina gari, no, hakuna gari sijaendesha.
Ndio.
Mabishop wanakujaga wanaacha gari Prado, Lexus, nampakia. Na anakuja ananiambia asante.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Na akujalie kwa nafasi umepata.
Amen.
Kuja kusema nami katika safari hii ya neema.
Amen.
Natumai kwamba kuja kwako hapa pia kuna maisha ya mtu ambaye labda yatabadilika na kuna mtu atainuliwa.
Yes.
Kwa hivyo sema kwamba endelea katika safari hiyo na Mungu aendelee kukulinda katika safari hiyo ya neema, tukikuombea sana, manake umesema mambo ambayo yametugusa sisi ambao tutazingatia na kuyatilia maanani.
Kabla ukate, Mimi nakuwa kwa AJS.
Naam.
Hii si mashinani, AJS pale kotini, koti namba 2. Nilipewa certificate na Charles Ngugi. Na hajui kama ninasoma. Ati nimesoma. Nina certificate. Huwa tunaenda pale, tunafanya ile upatanisho.
Yes.
Hata hawajui kama mimi sijui kusoma. Tunafanyaga, tunakuwa group. Tunaingia pale, tunafanya 1 2 3. Na hatulipwi. Tunajitolea.
Ndio.
Tukishamaliza pale mambo ya kesi, wewe mteja na mumeelewana, nyinyi tokeni muende.
Ndio.
Na tumeona ushindi kwa Mungu. Mungu ajui ati huyu ajui kusoma. Swali tu tunauliza tu, wewe na huyu mlikosania nini hivi hivi? Sasa nyinyi si ni ndugu na dada, si mrudiane tu hiyo story ikwishe hivi. Karani yako hapo anaandika, inarudi kotini, hao watu wamesameana na story inakwisha.
Naam.
Yes.
Barikiwa sana.
Thank you, sir.
Na tunashukuru sana kwa safari ya neema.
Thank you. Thank you.
Acha Mwenyezi Mungu akujalie kila wakati.
Amen.
Na mtazamaji, kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, umekuwa pamoja naye Raymond Khisa, na siku hii ya leo kwenye safari hii ya neema ni wako Rekobert Chepkwony. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwajalieni kila lenye heri. Kwaheri ya kuonana. Amen. Amen.